Nataka serikali ijitokeze waziwazi itueleze makosa ya NHIF ni gani ambayo SHA ama hiyo SHI inaenda kuleta. Mimi nimekuwa nikitumia kadi ya NHIF na bado naona ile msukosuko ulikuwa na ile kutojua kazi ambayo ulikuwa bado unaendelea. Tunaambiwa tunaletewa SHA, madawa hakuna kwa hospitali, wagonjwa. Nataka kuwapa mfano mmoja tu. Tafadhali serikali, chukueni wakati wenyu mwafaka, ingieni Mama Lucy Hospital, muone ile mahala pachafu, mazingira mabaya ambayo wagonjwa wanapaswa kuishi pale. Ukiingia katika wodi za wake zetu, madada zetu, mama zetu pamoja na mabinti zetu ambao wamejifungua, wasichana na watoto wao wanne wanawekwa katika kitanda kimoja. Je, swali ni umuhimu wa SHA ni nini wakati mama ambaye amejifungua pamoja na mtoto wake wanashare vitanda watu watatu ama wanne? Kwa hivyo mwache kutupumbuaza ya kwamba mnakata pesa na SHA and whatever, na kuna kitu ambayo mnafanya nini, mnatusaidia nayo. Jambo la pili ambalo lilinishangaza sana, nikiona mtu ambaye nilidhania ana akili, kumbe kichwa ndiyo kubwa na hana akili, anaitwa Bwana Gaucho.
Hawa. Wewe ndio rais.
Jana tulikuja katika kutembelea bunge la mwananchi Jeevanjee. Wakati tulikuwa kwa bunge ile, kulikuwa na masuala tatishi ambayo yalikuwa yanazungumziwa ya kitaifa, ya siasa, lakini Bwana Gaucho alipofika pale, nilisikia huzuni sana ya kwamba kijana kama yule ambaye pia alikuwa beggar and is still a beggar under Raila Amolo Odinga na Winnie Odinga, hao ndio walikuwa, we know ulikuwa unaosha panty za Winnie Odinga ndio ukapatiwa ticket.
These beggars is
What don't we know about you, Mr. Gaucho? What don't we know about Mr. Gaucho? We came there, unaanza kutusi mashine aliyopewa Nuru Okanga.
bigger hey.
Unaanza kusema Omosh siku hizi anavalishwa vizuri. Ulikuwa unataka avae nyanya yako? Tunauliza kwa hasira na ghadhabu.
Navaa kiatu ya 7000. Yeye kuna nini?
Imefika wakati ambayo tunapaswa kupiga siasa ya maendeleo.
Na hapo nimekuja.
Tunapaswa kupiga siasa ya kuinua wale ambao wako chini pamoja na sisi. Gaucho, for the first time and the second time, you are the part of dwarf team ambao hata wainuliwa na Raila hakuna mahala munaenda. Mimi nilikuwa naishi nikijua ya kwamba Raila akikupea ticket na akunue mkono, it is a direct vote. For the first time we saw a youth mwenye alianguka na matako after baada ya kuinuliwa na Raila. So Mr. Gaucho, I felt very bad with you. You were a leader.
Ajui Kizungu bwana, ongea Kiswahili bwana.
In fact, ulitoka kwa mijadala ya nyumba, ukaanza kutusi ndugu wenzako, ukaanza kutusi beggars kama wewe, ukaanza kutusi walalahoi kama wewe. Usidhani ya kwamba kwa sababu unalipiwa nyumba, kwa sababu sijui unafanyiwa nini, unaweza sponsor some chokoras behind you, then you feel that you are now a leader. We see what you are doing, and let me tell you, here we have got political analysis.
Mwongeleshe Kiswahili president.
Tukikuja kwako kesho ama kesho kutwa, tafadhali zungumza masuala ya kitaifa.
Asikie Kizungu.
And I repeat this, yeyote aliye hapa ama mwana sarakasi yoyote ambaye hapa, ukiitwa na mwanasiasa yeyote kwa saa hii, enda ukachukue pesa, valishwa vizuri unavyotaka.
Ai.
Yeye wakati alikuwa anaenda kuchukua ya Raila, nani alikuwa anamwambia yeye anaombaomba? Ama alizaliwa akiwa tajiri? Hiyo pesa yake ametoka wapi?
Hapo ndio nakuja.
Alianza na kuomba.
Hata Gachagua alimpea pesa akiwa Migori.
So Mr. Beggar Gaucho, Mr. Beggar Gaucho, I'm telling you, these are just the people you taught how to beg and they are following your example of begging. Wanafuata tabia zako za kuombaomba. Ulifunza vijana wetu vibaya na hatutaki tabia ya kuombaomba.
Yes.
Ulikuja hapa ukachinja mbuzi, ukatuletea misanga na vikosi za kuomba.
Akome kabisa. Atafute bibi mzee
Kuja ulete waombaji wakaombe hapa, hizo pepo zako zirudi na wewe huko.
Alichukua
Asanteni sana.
Asante President, umesema hutaki kuomba.
Wewe umekuja saa hii.